Ni mahafali ya darasa la saba katika shule ya Mtakatifu Maria inayojulikana kama St. Mary International School Mbeya Campus mwaka 2018.
Tunamshukuru Mungu, siku ya leo ilikuwa ni siku ya mahafali ya darasa la saba. Tumewaaga rasmi ili kwamba watakapomaliza tu mtihani tarehe 6 mwezi wa 9, basi watakuwa tu wanaondoka. Kwa hiyo tumefanya sherehe, tumewalika wazazi, wamekuja kuona vipaji mbalimbali ambavyo vipo St. Mary's. Kwa kweli wamejionea wenyewe, watoto wanajua kudansi ngoma za asili, muziki ya kisasa. Wamezungumza vitu vingi sana vya kimasomo pia, mambo ya kompyuta wamezungumza.
This is the processor. The processor is used to process the data into useful information to the computer. This is one of the most main parts of the CPU. It is used than all parts and it is the brain of the CPU or computer. Thank you.
Lakini pia wazazi na wageni waalikwa hawakutoka hivi hivi. Walipata elimu ya bima toka kwa meneja wa mamlaka ya udhibiti wa bima Tanzania TIRA, Nyanda za Juu Kusini, Mama Consolata Gabon.
Elimu, masuala ya vifo, masuala ya mazishi. Naomba wazazi msikilize kwa makini sana. Kuna wakati mtu unakwama kusomesha mtoto, kuna wakati mtu unakwama kwenye mazishi. Hao wenzetu ni wazoefu wa masuala ya bima. Karibu sana dada.
Asante sana. Awali ya yote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika mahali hapa, lakini pia napenda kuwapongeza watoto wangu, wajukuu zangu kwa kufikia hatua hii ya kugraduate, na napongeza uongozi mzima wa St. Mary's kwa kuweza kufahamu umuhimu wa bima, hata kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza nanyi. Nimechukua nafasi hii kuzungumza nanyi wazazi, lakini hata na watoto wetu. Ningependa pia waanze kujua au kufahamu umuhimu wa bima. Kama alivyokwisha nitambulisha, mimi ni meneja wa mamlaka ya bima Nyanda za Juu Kusini. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Asante sana. Kwa kuwa muda ni mfupi na hatuwezi kuzungumzia kila jambo, nimechukua dondoo, nataka tu kuwapa dondoo, kuwatia hamu au kuwashawishi mjifunze au mtake kujua mambo ya bima, kwa sababu mambo ya bima yana faida sana. Hata wengine walio kwenye imani kali huwa wanafikiri kwamba hakuna sababu ya bima kwa sababu huwa wanamtegemea Mungu. Lakini ni kweli tunamtegemea Mungu, lakini bima pia ni muhimu na iko kibiblia kabisa, kwa sababu Biblia ukisoma kwenye Mhubiri wanasema uko wakati unaofaa na wakati usiofaa, na uko wakati wa shida na dhiki kuu unaokujia ambapo mwanadamu huwezi kujua au kufahamu utakuja lini. Wafahamishe kuhusu bima, mamlaka ya bima. Mamlaka ya bima, sisi tunasimamia shughuli zote za bima, ikiwa na maana kwamba huwa tunasajili makampuni ya bima, huwa tunasajili mawakala, huwa tunawasajili wakadiriaji hasara, hata madalali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huwa tunatoa ajira pia, na katika hawa mawakala huwa tunasimamia mafunzo. Kwa hiyo wazazi wangu au ndugu zangu hapa, kuna wengine mna tegemezi nyumbani, kuna wengine wana watoto ambao hawakufanya vizuri, labda Na bima ya kifo, sisi ni wanadamu, kuna kifo, tuna maisha. Kwa hiyo lakini tumewekeza sana kwa watoto wetu. Ndoto zetu ni kwamba watoto wetu baadaye wafike kwenye masomo ya juu, waweze kuwa ni watu wenye akili, ufahamu, wanaoeleweka. Lakini kuna yule kifo ambaye hatujui atakuja lini. Kwa hiyo kwa kutumia bima, ziko bidhaa sokoni za bima ya elimu. Kwanza wewe mwenyewe hatujui kifo kitakuja lini. Kwa hiyo ni vyema sana kuwa na bima ya maisha, na hizi bima huwa si ghali, ni kiasi cha kuchukua hatua kwenda kwenye ofisi zao ukajithaminishe mwenyewe. Unasema kwamba labda baada ya miaka fulani ninataka nipate labda milioni 30. Kwa hiyo wao watakupigia hesabu, watakwambia. Lakini ikitokea sasa ukafariki kabla, basi pesa zile watapewa familia yako. Lakini iko bima ya elimu kwamba ninataka mtoto wangu afike chuo kikuu, tena katika shule za aina fulani. Kwa hiyo ukienda pale wanapiga mahesabu, kwa hiyo kila mwezi kidogo kidogo unalipa. Ukifariki, unafariki ukiwa na amani, kwa sababu watoto wako watafika elimu ambayo ulikusudia.
Pia walipata fursa ya kupata elimu kutoka kwa Shiken Foundation.
Kwamba sisi ni watu tunatoka Shiken Foundation, ni shirika ambalo linajihusisha na masuala ya kina mama ambao wapo katika mazingira magumu ya kiuchumi. Pia tunahusika na mabinti ambao wanakutana na madhara mbalimbali katika jamii yetu. Halafu pia tunahusika na masuala ya watoto. Na kwa nadhani hapa ningezungumzia sana swala la watoto pamoja na mabinti. Kwa jamii yetu tunajua kabisa kwa sasa imekutana na madhara mengi sana, hususan kwa watoto, mabinti na wa kiume. Ukienda kwa mfano katika mahakama ya watoto pale kuna kesi nyingi sana ambazo zimekuwa zinatolewa taarifa na kuanzishwa pale kwamba watoto wanakutana na madhara mengi sana kama ya masuala ya ubakaji, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya ulawiti pamoja na mengine yafananayo. Nimependa sana igizo la watoto ambalo wamelitoa hapa mbele, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaikumba sana jamii yetu huko. Na hii inatokana na nini? Ni ile kwamba wazazi labda wamejisahau au wanashindwa kutekeleza majukumu yao sana, kwa sababu tunajua mzazi ndio mtu wa kwanza ambaye ana jukumu kubwa sana la kuendelea kufanya uangalizi mkubwa sana dhidi ya watoto. Na tunapozungumzia mzazi tunamtazama kama mzazi wa kumzaa, mlezi au mtu yeyote jamii inayomzunguka mtoto. Kwa hiyo haya yanatokana na masuala ya mmomonyoko wa kimaadili, au muda mwingine mzazi anamtuma mtoto hususan wa kike ni mdogo, lakini anamtuma dukani muda ambao umekwenda sana. Kwa anapokwenda kule anakutana na mazingira tofauti tofauti. Pia mabinti zetu na watoto wanashindwa kujua ni wakati gani wajiepushe na madhara mbalimbali wanayoweza kukutana nayo. Kuna nadhani ni hayo ambayo jamii yetu inakumbana nayo, lakini
Twende tuwasikilize wahitimu wanatuambia nini kupitia risala yao.
Ndugu mgeni rasmi, tunafarijika vya kutosha kuona uwepo wako katika tafrija hii, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwezesha kufika hapa siku hii ya leo ili uweze kujionea na kusikia mambo yanayotendeka hapa shuleni, hususan ya shughuli za kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na faraja hii, tunasikitika kukujulisha kuwa
Ni wasaa wa mgeni rasmi kusikika akijibu risala ya wahitimu.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Steven Mwaipopo, ni meneja wa idara ya maendeleo ya biashara kwenye tawi letu la Mbeya, benki ya CRDB. Tunaita tawi la Mbeya kwa sababu ndio tawi la zamani. Ninaongoza idara inayoratibu na kusimamia mambo yote yanayohusiana na biashara na mauzo kwa bidhaa na huduma zote za benki ngazi ya tawi. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukusanyika mahali hapa ambapo leo tumefikia siku ya kuaga vijana wetu wapendwa. Pili, nipende kushukuru uongozi mzima wa shule ya St. Mary's kwa kuialika benki ya CRDB kushiriki nanyi katika sherehe hizi za mahafali ya kuaga vijana wetu.
Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha sisi sote sehemu hii kwa siku hii ya leo, maana bila yeye tusingeweza. Kwa majina naitwa Rose Rwakatare, natokea Dar es Salaam, makao makuu ya St. Mary's. Nimekuja kurepresent wenzangu, especially mama yangu ambaye ndio mkurugenzi wetu mkuu wa St. Mary's Organization yote. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya St. Mary's. Nitaongea kwa ufupi tu maana najaribu kuokoa muda. Ninapenda kuwashukuru sana sana wazazi kwa kutuamini na watoto wenu. Nasema asante na karibuni tena. Japokuwa hawa wanamaliza, ningewaomba mtufikirie tena au mtuconsider waendelee sekondari hapa hapa. Kwa sababu shangilia, shangilia! Kwa sababu wengi wao wameanzia chekechea, darasa la kwanza mpaka sasa hivi wanamaliza darasa la saba, wana msingi mzuri. Kwa hiyo ningependa waendelee na form 1 mpaka form 4 ili waendeleze yale malezi tuliyowapa na mafundisho tuliyowapa, waendelee hivyo hivyo. Amen. Ningependa pia kuwashukuru uongozi wote wa St. Mary's Mbeya, na kushukuru sana Madam Ngonyani, na washukuru sana walimu, na washukuru sana wafanyakazi wote kwa kazi nzuri kwa kweli mlioifanya na mnayoendelea kuifanya. Tuko mbali lakini tuko pamoja. Muda wote mkihitaji chochote kile, tuko tayari na tuko mstari wa mbele kusaidiana. Piga makofi na vigelegele kwake. Kwa mfano, hadi sasa kama niko right, nafikiri niko right, hatuna deni lolote. St. Mary's Mbeya hatuna deni lolote, hatudaiwi na mtu yeyote. Kwa hiyo tunalipa vitu vyetu vyote on time. Suppliers wote. Hallelujah! Masuppliers wa chakula wote wamelipwa, wa magari wamelipwa, wa mafuta wamelipwa. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na tunafanya hivi vitu kwa wakati. Ningependa pia kusema ya kwamba muendelee kutuamini wazazi wetu, mtuletee watoto wengine na wengine, maana najua hawa tu sio wa mwisho. Kwa hiyo kwa hayo yote nasema jamani, asanteni na karibuni Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Neno la shukurani lilitolewa na mkuu wa shule ya St. Mary's Sekondari tawi la Mbeya, Mheshimiwa Patrick.
Hongereni kwa sherehe nzuri. Kwanza kabisa naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametoa kibali kwa ajili ya sherehe nzuri inayoendelea. Pili, nipende kumshukuru mgeni rasmi. Kwa kweli mgeni rasmi Tunakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa sana uliouonyesha juu ya taasisi ya St. Mary's kwa vijana wengi sana. Ajira hamna, lakini St. Mary's imekuwa namba moja kutoa ajira. Yote hii ni kwa ubunifu wa Mama Ngonyani. Kila siku shule inakuwa, lakini wafanyakazi wengi wanaongezeka wa taaluma tofauti tofauti, na hakika mkurugenzi hajutii kwa kumleta Ngonyani. Tuwapongeze makofi wote. Nipongeze uongozi wa St. Mary's. Kwa kweli tunafanya kazi kwa umoja na pamoja tukiwa na lengo moja, na ndio maana unaona mambo yote haya yanaenda, kwa sababu uongozi pamoja na wafanyakazi wote, walimu na wasio walimu, tuna lengo moja, na kila jambo tunapofanya tunafanya kwa pamoja, na ndio maana unaona mambo yanaenda very professional, yanaenda vizuri sana. Shukrani nyingine ni kwa ajili ya serikali. Serikali inatupa ushirikiano mzuri sana.
Je, wahitimu na wazazi wanajisikiaje siku hii ya leo?
At St. Mary's again, yeah, my name is Beyonce Alex. This is the time, as you can see, the dining is empty, pupils are spread all over, ready to celebrate their graduations. We'll start talking to pupil after pupil. My name is Jason Jordan. Are you really happy on this day? Hapa ndipo tulipo tena. Mbele yangu naona wazazi wa mwanafunzi anaitwa Irene.
Na wewe?
Ningependa kuwauliza wazazi wao maswali kadhaa. Swali la kwanza, ningependa kuuliza, mmepitia changamoto zozote wakati mnamleta Irene hapa shuleni?
Hatujapitia changamoto zozote, tulimleta tu kwa amani.
Irene toka ameanza hapa shule amekuwa akiwafurahisha mara nyingi ama sio sana?
Kutufurahisha, huwa anatufurahisha tu mara nyingi, na ni mtoto mtii.
Masomoni mwake je?
Masomoni mwake Mungu anajalia.
Ungependa kumtakia nini katika mitihani yake ya taifa?
Tunapenda kumtakia Mungu awe pamoja naye na amkumbatie aje afanye mtihani mwema. Amina.
Hapa tuko tena kwenye meza nyingine, tunaona wazazi mbele yetu na mwanao. Tungependa kuwauliza wazazi na pia wanafunzi maswali kadhaa. Swali la kwanza ningependa kuuliza, kwa majina utajitambulishaje?
Naitwa Lilian. Ni mamake mdogo na Claire.
Tunapenda kuuliza, toka umemleta hapa Claire shuleni, umepitia changamoto zozote?
Ya, changamoto zipo kama mzazi. Sometimes kuugua hapa na pale na nini, lakini tunamshukuru Mungu mpaka leo hii ameweza kumaliza darasa la 7. Tunamwomba Mungu amsaidie huko mbeleni na kuendelea, basi aweze kufanya vizuri.
Unapenda kumtakia nini katika mitihani ya taifa?
Ajitahidi tu kusoma, maana elimu ndio msingi wa maisha yake.
Nawe Claire, ungependa kusema nini ili watu nao wasikie sauti yako?
Napenda kuahidi kwamba kwenye mitihani yangu ya taifa nitaweza kufaulu.
Umetuahidi? Na tunavyoona kaahidi kwamba mitihani yake atafaulu. Sisi kama Watanzania tujiunge, tuwaombee wanafunzi hao watao kwenda kufanya mtihani wa taifa.
Kufuatilia na cha maana zaidi cha kuzingatia ni kwamba inatakiwa aangalie mtihani unaomkabili na ahakikishe kwamba anafanya vizuri.
Neema, wewe kama mwanafunzi,
Napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kuwa wanifanyia hivi, lakini mimi nilichokuwa nacho nitaweza kufanya mtihani wangu vizuri, nifaulu ili nifurahi zaidi kuliko sasa hivi.
Hapa tena tupo kwa mwanafunzi mwingine, tungependa ajitambulishe kwetu yeye kama mwenyewe.
Kwa jina naitwa Jacqueline Valentina Kadere.
Upo darasa la ngapi?
Nipo darasa la 7.
Kwa kweli unafurahia kusherehekea siku ya leo?
Ndio.
Siku Ya leo umeionaje mtoto?
Siku ya leo kwangu mimi ni siku nzuri ya furaha na nimeifurahia.
Ungependa kuambia nini wadogo zako?
Naambia wadogo zangu wazidi ku work hard mpaka nao watakapokuja kuhitimu kama mimi, wasikate tamaa.
Tunakwenda kwa mzazi wake Jackie. Napenda kuuliza, toka wanamleta Jackie hapa, umepitia matatizo mangapi?
Kwenye hii shule sijapitia matatizo yoyote.
Kwa kweli unamfurahia Jackie katika masomo yake?
Namfurahia sana, especially kwa kuwa anafanya vizuri, kwa hiyo na mimi nafurahi sana.
Ungependa kumpa Jackie maneno gani kwa ajili ya mtihani wake wa taifa?
Aha, ningependa kumpa Jackie maneno mazuri tu kwamba ajiandae, hapo sio mwisho, ili afanye vizuri na vizuri zaidi, kwa sababu bado safari inaendelea.
Na kwa wadogo zake Jackie ambao bado hawajafika umri wa kumaliza darasa, ungependa kuambia nini?
Napenda kuambia kwamba wajitahidi, maanake elimu ndio msingi wa maisha. Sasa hivi kama huna elimu huwezi kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo inabidi usome, uwe na elimu.
Nafurahi kwa kweli, bado namsisitiza juu ya kujiweka sawa ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika mitihani yake.
Wewe ungependa kusemaje ulivyojiandaa kwa ajili ya mtihani wako wa taifa?
Ningependa kumshukuru tu Mungu alinilinda kwa mtihani wa taifa.
Kwa kweli mimi najisikia vizuri na hata hivyo nina furaha sana kubwa sana kuhusu mwanangu.
Amepaka meza, maana nikiongelesha hapa atanisababisha ninapoongea nijipalie.
Kwa hiyo nataka nimpe tu pongezi kusema aendelee kuwa hivyo hivyo.
Basi hii keki iwandaje?
Ndio. Nadhani hapo umenielewa ndugu yangu.
Mtaikata hivi nusu, kukoa kubaki, ili niwaangalie wageni waalikwa wapate
Na kwenye masomo yake alikuwa anakufurahisha sana au?
Alikuwa ananifurahisha sana na ndio maana nimemfuata mpaka hapa.
kipande kimoja kimoja.
Ningemwacha nisingeweza kuwa naye mpaka hapa.
Kwa jina naitwa Gloria Emmanuel, nasoma shule ya St. Mary's Mbeya. Nipo darasa la saba, leo ni graduation yangu. Nawatakia kila la heri.
Tumeona umeshinda nani ngapi?
Nimeshinda zawadi tatu. Zawadi moja ya inquisitive, yani mtu ambaye anaweza mtu ambaye anajishughulisha kwa kuuliza maswali darasani. Nyingine nimepata kwa ajili ya kompyuta na nyingine nimepata kwa ajili ya certificate.
Unaambiaje wazazi wake kwa siku ya leo?
Naambia wazazi wangu asante kwa kila ambacho wamenitendea siku ya leo. Na Mungu.
Kwa jina naitwa Rukia Fauzi, ni mwanafunzi wa St. Mary's darasa la sita. Nipo hapa kwa hoji mmoja kati ya watoto wa mmoja wa wazazi kati ya watoto wa darasa la saba. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rosemary Jim.
Mtoto wako anaitwa nani?
Naitwa Dorcas Israel Cheptoi.
Unajisikiaje katika siku ya leo?
Kwa kweli kwa siku ya leo nijisikia furaha sana kwa sababu kwanza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa ni kazi, alafu ni wachache sana wanaomaliza darasa la saba.
Hongera.
Asante, nashukuru.
Unamwambia nini mwanao?
Mimi ninachomuhusia mwanangu namwambia kwamba akazane kama jinsi alivyoanza darasa la kwanza mpaka la saba, na huko anakoenda akazane, kwa sababu elimu ndio urithi wake kwa mimi mama yake.
Haya, asante. Unapenda kumwambia nini mama yako?
Napenda kumshukuru kwa sababu amepoteza muda kwa ajili yangu mimi na wengine pia kwa ajili ya kunihudumia mimi. Namshukuru.
Unamwahidi nini mama yako?
Nitamwahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu katika masomo, nitamfurahisha ili asijisikie vibaya na asihisi kwamba ada yake imeenda bure.
Ukija kuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Kuja kuwa mwanasheria.
Hongera. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Unaitwa nani?
Naitwa Israel Dennis Mtoe.
Hongera.
Asante.
Unataka umwambie nini mtoto wako?
Mimi namwasa mwanangu azingatie elimu na urithi wake. Elimu kama mimi sina zaidi ya kumpa zaidi ya elimu, kumrithisha urithi elimu.
Asante.
Asante.
Na hapa mbele yangu ni mmoja wa wanafunzi walioweza kufuzu kuhitimu darasa la saba.
Maana ukianza kunyanyuka hapa utanyanyuka mpaka asubuhi. Hii ndio lango limeanza, nimesikia mwezi wa 11 mnabariki ndoa yenu na kadi
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mariam Jackson.
mmeshatoa. Huu ndio mwanzo wenyewe.
Unajisikiaje katika siku ya leo?
Devi amefungua lango.
Najisikia furaha kwa sababu leo ni siku ambayo nahitimu primary na sitaweza kuiona siku hii tena kusoma.
Kaa hivyo hivyo usinyanyuke. Twende mamkubwa mwingine. Twende kazi. Studio mlete mamkubwa mwingine. Weka, pokea, mpe mkono.
Leo nasikia umepata zawadi. Umepata zawadi ngapi?
Mbili hiyo.
Nimepata zawadi 6.
Tatu hiyo, mamkubwa huyo. Nne hiyo.
Moja,
Tano hiyo.
2,
Ulitarajia mwanao kuwa kupata zawadi nyingi kama hivi au na wewe umeshangaa kwa mara ya?
Kwa kweli, kwa ujumla sikutarajia.
Na vipi mazingira unayemsomesha mwanao yapoje?
Mazingira yaliyopo hapa kweli ni mazuri.
Unapenda kumwambia nini mwanao kwa kuwa amekufurahisha kwa siku ya leo? Unapenda kumwambia nini mwanao kwa siku ya leo kwa kuwa amekufurahisha zaidi?
Kwa kweli napenda kumwambia kwamba aendelee kuwa na juhudi zaidi ili awe mbele zaidi kuliko kwa siku ya leo jinsi alivyofanya vizuri, lakini afanye vizuri zaidi kuliko siku.
Jisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu naona mdogo wangu amepata tuzo mbalimbali ambazo ameweza, yani na furaha sana kwa sababu yani kwanza amepata nani tuzo mbalimbali katika masomo yake ambayo ni kitu ambacho kimemleta hapa shuleni. Hivyo nimefarijika sana kuona mdogo wangu anapata nani tuzo hizo.
Unataka umwambie nini mdogo wako?
Mimi ninachomsihi ni kwamba akazane katika masomo yake aweze kufikia hatua atakapofikia sekondari, asije akabweteka zaidi.
Jina langu naitwa Christina Erasmi, mzazi wa Elbariki Fredrick Masawe.
Siku ya leo unajisikiaje?
Kwa siku ya leo najisikia furaha sana kwa mwanangu kugraduate, yani kumaliza, anatarajia kumaliza darasa la saba.
Ulikuwa unataka umwambie maneno magani mtoto wako?
Maneno ya kuweza kumwambia mwanangu ni aongeze bidii zaidi katika masomo, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha.
Siku ya leo ulitegemea kwa mtoto wako anaweza kupata zawadi nyingi?
Sikutegemea kama mwanangu angeweza kupata zawadi.
Ni mzazi wa
Mtoto Elibariki Masawe ambaye amemaliza darasa la saba mwaka huu. Nategemea kufanya mtihani tarehe 5 mwezi wa 6 2018.
unajisikiaje siku ya leo?
Nafurahi kwa sababu Mungu amemwezesha ameweza kufikia kiwango hicho.
Siku ya leo ulitegemea mtoto wako kupata zawadi nyingi?
Sikutegemea, lakini kwa mapenzi ya Mungu imewezekana.
Kwa jina naitwa Elibariki Masawe,
Ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
ni mwanafunzi wa darasa la saba.
Kwa siku ya leo unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu ni siku ya kwanza mimi kuhitimu darasa la saba na ya mwisho kuhitimu kwenye darasa la saba.
Ulikuwa unataka uahidi nini wazazi wako?
Nataka niwaahidi kwamba kwenye mtihani wa taifa nitafaulu na nitawafurahisha ili niende kwenye shule za
You as a teacher at St. Mary's, we need you to introduce to us who are you, what subjects do you teach, and we'd like to ask you some questions.
Okay, you are welcome. First of all, my name is Dubelo Darwin Simbeye. I'm a teacher of St. Mary's International School, Mbeya here. I'm teaching science subjects, but also I'm a teacher of computer studies. Yes, you are welcome with other questions.
We'd like to ask you, how do you feel about today's day?
And in fact, today the function was great. It was very, very enjoyable. We have really enjoyed. I think for today, this is the function we have ever had. It is a function which is very unique. So everyone is just appreciating the way it has been done. It was having the great performances from the pupils. They have really done the best. So maybe just to ask God to make sure that they continue with making this function to be greater and greater next time.
What do you want to tell the grade 7 pupils who have graduated on this day?
Okay, in fact, because today it was their day, yeah, they have done the celebration. Now the celebration is over, and just after 2 weeks, they have the national examination. Now I can just try to advise all the graduates that they should stop thinking about the celebration. Now they should focus in their studies, because just after 2 weeks, they are going to start the national examination.
Can we ask what is your name?
My name is Mr. John Onsongo.
What do you teach at the part of the school?
Yes, as Mr. John Onsongo, I'm a teacher of English. I teach English grade 7s and especially these candidates who are graduating today.
Are you really happy with them?
Yes, So of course, I'm very happy because this marks almost the end of their course in primary, and we thank God that they are all fine, all of them are good, in good health. We thank God for that.
What do you like to tell them? Or what do you like to tell the people who are watching?
For all those who are watching or maybe who have come to join us today, we say welcome very much. You'll enjoy, and may you wish also our grade 7s to do the examination without any problem very well on 5th and 6th of September.
Thank you.
Thank you very much.
Je, administrator wa shule anawaambiaje wazazi wa wahitimu?
Kwa hiyo ninachosema tu kwamba shule yetu ni nzuri sana, kwa sababu kwa matokeo ya darasa saba mwaka jana 2017, watoto walifaulu wote na shule yetu ilikuwa ya kwanza kwa ufaulu katika mkoa wa Mbeya kwa idadi zaidi ya wanafunzi 40. Kwa hiyo niwaalike tu wazazi walete watoto St. Mary's, watoto wa rika lote. Tunaanzia nursery ambayo ni miaka 3, na tuna boarding shule ya msingi, tuna boarding hadi sekondari. Kwa hiyo nafasi zipo za kutosha kwa mwaka 2018 panapo majaliwa. Kwa hiyo tunakaribisha sana wale wanaotaka kujiunga kidato cha kwanza, nafasi zipo. Tunaanza pre-form 1 tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunakaribisha sana.